Haya, ndiyo hiyo habari mtazamaji. Tugeukie masuala ya afya. Idadi kubwa ya wanawake walio na ndevu wamekuwa wakipitia changamoto tele zikiwemo chelewa chelewa ya hedhi, ongezeko la uzani na hata chunusi, yani acne. Kwenye wiki ambayo dunia imeadhimisha siku ya wanawake, simulizi ya Ann Njogu imechochea Afya Yako kuangazia hali hii ya kiafya maarufu kama polycystic ovary syndrome inayochochewa na homoni za kiume kuzidi zile za kike. Huyu ni Ann Njogu anasimulia jinsi nywele chache zilizonyemelea uso wake akiwa darasa la saba ziligeuka na kuwa ndevu ambazo hadi leo zinamkosesha usingizi.
It did not bother me much because I just thought ni nywele za kawaida tu zinamea, so I resolved to just shave them na zitrim tu kidogo kwa wembe, zigrow na trim tena.
Hali iliyoambatana na kuchelewa kwa hedhi zake alizozipokea akiwa na umri wa miaka 19, ila kwa changamoto tele zikiwemo uchungu kwenye hedhi ambao hadi leo ameshindwa kuudhibiti. Na japo amekuwa akitumia dawa fulani alizoshauriwa na muuguzi wa shule ya upili alikosomea, kuzitumia kumekuwa sawa na kupanda mchongoma.
Nilikuwa nakunywa for siku 21 and then in between siku 21 to 28th day na kosa kuzikunywa tena, so in between ndo nilikuwa na receive hedhi zangu which were very very heavy and the cramps were too much.
Akiwa amefuzu na shahada ya masuala ya uhasibu katika chuo cha Dedan Kimathi Nyeri, Ann anatamani sana kupata mtaalamu wa afya kumsaidia kukabiliana na hali yake ya afya.
Hapo ndo nikaamua nitaongea na anti yangu na tukaenda hospitalini, nikapimwa, nikaonyeshana nilikuwa na cysts zilikuwa zina grow in my ovary at that time, mwezi wa 15, that's 2024 May. I had these painful cramps that I could not even wake up. Hapo ndo nikapigwa scan nyingine, nikaambiwa ya kwamba one of my ovary ilikuwa imekuwa kubwa kwa sababu naona menses hazikuji kama kawaida.
Daktari wa kina mama Frederick Kairithia anasema japo sayansi haijabainisha chanzo haswa cha hali hii inayotokana na kuzidi kwa homoni za kiume ikilinganishwa na zile za kike maarufu kama polycystic ovary syndrome, kuna matumaini ya kupata tiba almradi kutafuta ushauri wa daktari mapema.
Uzuri siku hizi kuna teknolojia first of all ya kufanya diagnosis na kuna aina tatu za matibabu. Matibabu ya kwanza ni kufanya exercise. Juu nilikuambia sedentary life, ile kutofanya exercise is a risk factor. Then kuna dawa tunatumia ambazo inalingana ni nini haswa unatibu. Ukipata mtu ambaye ako na excess testosterone, kuna dawa tunapeana za kupunguza hiyo testosterone. Ukipata msichana ama mama ambaye anajaribu kushika mimba, unaweza mpea dawa za kusaidia hiyo.
Unapata for you to be comfortable katika shughuli zako, inabidi utumie mafuta yenye itatoa acne, utumie creams ndo at least uweze kufanya shughuli zako kama kawaida. Kunyoa kila wakati, inafika point unasema oh, nitaziacha tu zimee juu sasa skin yenyewe inaumia sana, hata kuwekelea cream hapo inawasha. So kwa wakati mwingine nafikiria kuziacha, lakini kwa sababu lazima nifanye shughuli zangu za kawaida na lazima nikuwe comfortable as a woman, I have to shave them. Dawa zenyewe ni za bei ya juu. Nikaweza pata usaidizi mzuri kabisa wenye utaniambia utatumia hizi dawa hivi, ikikuja hivi utafanya hivi na hivi, hiyo nitakuwa sawa.
Anatumai kuwa atapata usaidizi wa kiafya na kuweza kuendeleza masomo yake, ajikimu maishani na hata kuwa suluhu kwa wengine wanaopitia changamoto sawia na zake.